Mambo yanayomshawishi mtu kufanya maamuzi. Mambo yanayomshawishi mtu kufanya maamuzi. Kuna mambo kadhaa yanayomfanya mtu kuchukua maamuzi fulani, aidha maamuzi mabaya au maamuzi mazuri. Kwa hiyo kuna sababu. Jambo la kwanza ni maslahi ya mtu binafsi. Mtu anachukua maamuzi fulani kwa sababu ya maslahi binafsi, kwa sababu ya matakwa yake binafsi, na si vinginevyo. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua, labda tuseme katika video iliyopita nilikwambia kwamba mtu kuna katika aina ya tano ya maamuzi kuna yale maamuzi ya kiushirika na ya mtu binafsi. Nikakwambia kwamba kwa mfano mtu anaweza akaamua kugombea nafasi fulani ya uongozi katika nchi, lakini kinachompeleka pale sio kwa ajili ya kusaidia wale waliompigia kura, lakini anaenda pale kwa sababu ya maamuzi ama maslahi yake binafsi, interest zake binafsi. Anaenda pale apate mshahara, apate umaarufu, ajulikane, apate tu kile cheo. Kwa hiyo hapo tunasema kwamba ni maslahi ya mtu binafsi. Mtu anaamua kufanya yale maamuzi ya kuchukua fomu na kugombea kwa sababu ya maslahi na interest zake binafsi. Kwa mfano labda tuseme kwamba mtu anaamua kufanya labda jambo ambalo linaweza likawaathiri wengine, lakini yeye haangalii kwamba litawaathiri wengine, yeye anaangalia faida atakazopata yeye na interest zake na maslahi yake binafsi. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo inaweza kafanya watu wafanye maamuzi mabaya sana ambayo yanaweza kuathiri watu wengi, yanaweza kuathiri kama nchi, shirika na kadhalika. Jambo lingine la pili ni matarajio ya kibinafsi. Matarajio ya kibinafsi, matarajio ya kibinafsi. Mtu anaweza akaamua akafanya maamuzi fulani mabaya ama mazuri kwa sababu ya matarajio. Matarajio. Yaani mtu alikuwa anatarajia labda tuseme kwamba mtu yuko kwenye chama cha siasa, lakini yupo kwenye chama pale huku akitarajia kwamba siku moja atakuwa kiongozi, siku moja atapewa nafasi fulani. Lakini ikitokea muda labda akaomba ile nafasi akakosa, akaamua kuachana na kile chama. Hapo tunasema kwamba ameachana kwa nini? Kwa sababu yale matarajio yake binafsi hajapata. Kwa hiyo mtu anaweza kafanya maamuzi fulani kuacha kazi kwa sababu labda alienda kwenye kazi akafikiria kwamba anaweza kapewa manager, au katika shule labda anaweza kapewa kwa mkuu wa shule ama kuwa taaluma au kuwa mhasibu, lakini ikitokea hajapewa, labda naamua kuacha ile kazi kwa sababu yale matarajio yake hakupata. Kwa hiyo matarajio ya kibinafsi yanaweza kumfanya mtu kuchukua maamuzi fulani mabaya ama mazuri. Kwa hiyo matarajio yanaweza kumfanya mtu kufanya maamuzi. Mtu anaweza akawa ametarajia labda kuoa, alitarajia kwamba atakuja kuwa na familia nzuri yenye furaha. Akitokea kwamba yale matarajio yake aliyoyatarajia hajayapata, mwisho wa siku unakuta mtu ndoa inavurugika, anaamua kuachana ile ndoa, anaachana na mahusiano yanaisha. Kwa sababu gani? Yale matarajio hajayapata. Matarajio yake alikuwa anakitarajia hayakuja kama alivyokuwa anataka. Kwa hiyo anaamua labda kufanya maamuzi kuachana ile ndoa, kuvunja ndoa, kuvunja mahusiano, kuacha kazi na kadhalika. Kwa hiyo matarajio ya kibinafsi yanaweza kumfanya mtu kufanya maamuzi fulani, kufanya maamuzi. Jambo la tatu ni maadili ya kibinafsi. Maadili ya kibinafsi. Maadili pia yanaweza kumfanya mtu kuchukua maamuzi mabaya ama mazuri. Mtu mwenye maadili mabaya anaweza kufanya maamuzi mabaya. Kwa nini? Kwa sababu maadili ni kama tuseme ni kama tabia. Unaona? Ni kama tabia. Kwa hiyo mtu anapokuwa na maadili yasiyo sawa, yasiyo mazuri, anaweza kafanya maamuzi mabaya. Maamuzi. Kwa mfano unaweza kumkuta labda kwa mfano tuseme mwalimu akaamua kumbaka mwanafunzi wake. Umeona? Kwa sababu maadili yake ni maovu. Umeona? Anajua kabisa kumbaka yule mwanafunzi si vizuri.
Umeona, na ni kosa kisheria. Sasa kufanya hivyo, anaamua kufanya vile kwa sababu maadili yake, labda ni mtu anapenda wanawake. Umeona, ni mtu ambaye anapenda ni mtu anapenda sana mambo ya uzinzi. Kwa hiyo unamkuta pale kwa sababu ya maadili yake anaamua kufanya kile kitu. Umeona, mtu kabisa ameoa, ana mke, ana watoto, ana familia, lakini anaamua kuchepuka kwa sababu maadili yake haridhiki na kile alicho nacho, maadili yake ni mabaya. Kwa hiyo lazima unamkuta anafanya maamuzi ya kuchepuka nje ya ndoa kutokana na yale maadili, hawezi kuacha kwa sababu maadili, tabia iko ndani. Kwa hiyo mtu anaweza kafanya maamuzi mabaya kama hivyo, lakini mtu mwenye maadili mazuri anaweza kukaa labda sehemu fulani, kuna jambo ambalo linaweza likafanyika, yeye anaweza kutokana na busara na hekima alizonazo, yeye anaweza kuamua kujitolea, aumie yeye kwa ajili ya wengine. Maadili yake yule mtu ni mazuri. Au mtu labda akaamua labda sehemu ilitokea agombane, ugomvi mkubwa utokee, lakini yeye halikosewa, akaamua kuomba msamaha. Yeye ndiye aliyekosewa, lakini akaamua kuomba msamaha yule aliyemkosea. Hapo anaepuka ugomvi. Huyu mtu ana maadili mazuri. Kwa hiyo hapa mtu ana maadili kibinafsi, anaweza akaamua kwamba aachane na huyu mtu, then ule ugomvi unakuwa umekwisha kwa sababu ya ile hekima na busara inayotokana na maadili mazuri aliyonayo. Kwa hiyo mtu mwenye maadili binafsi na mtu mwenye maadili mazuri binafsi anaweza kafanya maamuzi mazuri ambayo anaweza kumsaidia yeye pamoja na watu wanaomzunguka. Jambo la mwisho, jambo la nne ni historia na uzoefu wa mtu. Historia na uzoefu wa mtu. Mtu anaweza kafanya maamuzi fulani kutokana na historia au kutokana na uzoefu. Unaweza ukamkuta mtu kwamba akisema labda tuchukulie katika vijiji vyetu vya Kitanzania, unakuta mtu anasema kwamba hawezi kusomesha watoto kwa sababu mababu, mabibi waliopita hawakuwahi kusoma na wamekuwa na maisha. Hiyo ni historia. Mtu anafanya maamuzi kwamba watoto wake hawatasoma kwa sababu anaenda na ile historia, mbona fulani alisoma hakusoma lakini ana maisha, mbona fulani hakusoma. Anaenda na uzoefu. Yeye mwenyewe anaweza kusema kwamba mbona mimi sijasoma lakini na maisha, nina fedha na nini na vitu na nini. Yaani uzoefu wake yeye mwenyewe unaweza kumfanya akachukua maamuzi ambayo anaweza kaathiri wengine, watoto, familia, kishirika na kadhalika. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua maamuzi fulani kutokana na historia. Anaweza kwa mfano tuseme labda rais wa nchi anaweza akachukua vitu ambavyo vilifanywa na awamu nyingine zilizopita bila kujua labda kwamba huu ni wakati ambao umebadilika, teknolojia imebadilika, maisha yamebadilika. Lakini yale maamuzi yanaweza kaleta madhara kwa watu wengine, ikaonekana ni kukandamiza labda demokrasia, ikaonekana ni kuumiza watu na ni kinyume na haki za binadamu. Lakini haya mambo yalifanyika katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya maamuzi kutokana na historia ya nyuma. Kuna mtu kwao baba yake, wazazi wake labda walikuwa washirikina, anaamua na yeye kujiingiza kwenye ushirikina kwa sababu ya historia iliyoko nyuma yake, kwa sababu anataka kwenda na ile historia. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ya historia na uzoefu wa mtu. Jambo la tano ni kuongezeka kwa kujitolea. Kuongezeka kwa kujitolea. Mtu anaweza akafanya maamuzi fulani kwa sababu anapenda kujitolea, anapenda kujitolea. Kuna wale watu wanapenda kujitolea kwa ajili ya wengine. Anaweza kaamua labda auze kitu chake cha thamani alicho nacho, ama atoe kile chochote cha thamani alicho nacho kwa ajili ya wengine, kwa sababu ana ile spirit ya kujitolea, ana ile spirit ya kujitolea. Kwa hiyo anaweza akafanya maamuzi kwamba labda ana gari lake zuri, ana magari yake mawili, lakini kaona kwamba kuna watu wanahitaji fulani, akachukua gari moja akauza kwa ajili ya wale. Yale ni maamuzi ama ni kuongezeka kwa kujitolea. Yaani yule mtu ana ile spirit ya kujitolea, ndio maana anaweza akafanya maamuzi ya namna hiyo. Ama kwa mfano unaweza kuchukulia katika jeshi, mtu anaweza kaamua labda akajitoe mhanga kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watu wanajeshi wenzake. Anaenda anaamua, kwa mfano magaidi wanaamua mtu anajitoa mhanga, anaenda anajilipua kwa maslahi ya wengine, yani pale anajitolea. Hayo ni maamuzi yanayotokana na kuongezeka kwa kujitolea.
Lakini mwisho kabisa ni tofauti za kibinadamu. Tofauti za kibinadamu. Tofauti, tunapozungumzia tofauti za kibinadamu, tunazungumzia tofauti katika kifikra, tofauti kiuchumi, kielimu, kiimani na kisiasa. Tukianza na samahani ni kirika. Kutokana na kirika, mtu anaweza kafanya maamuzi fulani kutokana na rika lake, kutokana na umri wake alionao. Anaweza kufanya maamuzi mabaya ama maamuzi mazuri kutokana na umri. Labda tuseme labda mtu ana umri mdogo chini ya miaka 18. Ni rahisi kudanganyika akafanya maamuzi fulani, labda kuacha masomo kwenda kuolewa kwa sababu ya anakuwa katika kile kipindi cha kubalehe. Kwa hiyo kwa sababu sasa ya utoto anaweza akashindwa kufanya maamuzi mazuri. Anaweza kadanganywa na mwanaume tu akaona pesa na nini, kadanganyika kaacha masomo akaenda kuolewa. Hao ni kwa sababu ya kirika. Lakini mtu ambaye anakuta mtu ambaye ni ana umri mzito, umri mkubwa, anamaanisha anaweza kafanya maamuzi ya kibusara kutokana na rika lake. Lakini tofauti za kiuchumi, mtu anaweza kafanya maamuzi fulani kutokana na uchumi wake. Labda tuseme mtu ana uchumi mdogo na mtu mwingine ana uchumi mkubwa. Mtu mwenye uchumi mkubwa anaweza kaamua labda akasema sasa ninaweza nikaenda nikakaa hoteli fulani katika wiki nzima, na anaweza kalipia milioni kadhaa, lakini haogopi. Kwa nini? Kwa sababu uchumi wake ni mkubwa na ana fedha za kutosha. Lakini kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaweza kavikubali yeye kutokana na uchumi wake. Kuna mambo ambayo anaweza kukubali yafanyike katika taifa kwa sababu yeye haitamwathiri sana, itamnufaisha, lakini haangalii kwamba kuna mtu ambaye yuko chini, yale maamuzi labda yanaweza kumuumiza. Kwa hiyo hayo ni maamuzi hiyo ni sababu inayofanya mtu afanye maamuzi kutokana na tofauti za kiuchumi. Kwa hiyo unaweza kumta watu wa chini labda wanakataa jambo fulani lisifanyike katika taifa, lakini kuna watu wengine wanakubali kutokana na uchumi wao mkubwa hautawaathiri ama watanufaika wao. Lakini tofauti ya kielimu, mtu anaweza kafanya maamuzi kwa sababu hana elimu ya kutosha. Anaweza kadanganyika kufanya jambo, kuingia kwenye mkataba fulani. Anaweza kuingia kwenye mkataba ambao unaweza kaja kuumiza baadaye. Kwa mfano, nchi nyingi za Kiafrika ziliingia katika mikataba za uongo na wazungu na wakoloni zamani kwa sababu hawakuwa na elimu. Lakini wakajikuta wamefanya maamuzi, wakafanya mikataba ambayo mpaka leo inawaumiza kutokana na elimu. Lakini mtu akishakuwa na elimu anaweza kuchambua jambo na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo elimu pia ni muhimu sana katika kufanya maamuzi. Lakini katika tofauti za kiimani, mtu anaweza kafanya jambo fulani kwa sababu imani yake inamruhusu. Kwa mfano labda tuseme kuna watu labda wana imani fulani kwamba wakiua watu wale ambao sio wa dini yao, inaweza kwamba inaweza ikawasaidia wao kwenda mbinguni. Yaani imani ndio inayomtuma hivyo. Kwa hiyo anaweza akafanya hivyo, japo watu wengine tutafsiri kwamba ule ni uovu, lakini hapo ni kutokana na imani yake. Mtu mwingine anaweza kama kwamba hatuli nguruwe, hatuli sungura kwa sababu ya imani, lakini mtu mwingine anaona kabisa sungura ni kitoweo kizuri sana. Kwa hiyo hapo sasa hapo wanatofautiana, wanaanza kutofautiana. Kwa nini? Kwa sababu za tofauti za kiimani. Kwa hiyo maamuzi yanatokana pia na tofauti za kiimani. Mtu anaamua kufanya jambo fulani kwa sababu imani yake ina support, anaamua kukataa kufanya jambo fulani kwa sababu imani yake inakataa. Hiyo ni tofauti za kiimani. Na hapa pia watu wengi huwa wanagombana kwa sababu kutokana na tofauti za kiimani, mtu anaweza kaacha kazi katika shirika na taasisi mbalimbali kutokana na imani. Lakini la mwisho kabisa ni tofauti za kisiasa. Watu wanaweza kafanya maamuzi fulani ambayo yanaweza kanufaisha wao katika chama chao cha kisiasa.